Niseme kidato cha nne. Kidato cha nne, nyinyi ni zao la kwanza kabisa katika sera ya elimu bila malipo ya Dr. John Pombe Magufuli chini ya serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu nyinyi ndio wanufaika wa kwanza kabisa ambao mmeweza kunufaika na hii sera ya elimu bila malipo. Niongee na nyinyi mabinti ambao mmemaliza kidato cha nne leo. Mliweza kujitunza kuanzia huko mlikotoka mpaka leo mmefika hapa. Mliweza kuzitunza sketi zenu na thamani ya sketi inaonekana leo kwa sababu mmemaliza kidato cha nne. Sketi oye! Niwaombe kwa jinsi gani mlivyoweza kujitunza na sketi zenu, hamkuweza kuzifunua sketi zenu. Basi mnako kwenda huko muhakikishe kwamba hamfunui hizo sketi mpaka muweze kufikia ndoto zenu. Natamani kuwaona madaktari, natamani kuwaona walimu, natamani kuwaona injinia ambao wametokana na shule ya sekondari Miyomboni. Elimu si jambo lele mama. Ili uweze kuitwa msomi katika serikali ya awamu ya tano, katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wa kike lazima ufunge mkanda, uithamini sketi yako na ibaki kuwa na thamani yake kama sisi tulivyoweza kuivaa na tukaiacha na thamani yake, na leo tuko hapa kama mnavyotuona. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini sambamba na hilo nipende kuwaonya na kuwapa message wale wanaume wote, walimu wote wanaume ambao wanatembea na wanafunzi. Wapo walimu ambao wamekengeuka, ambao wameacha maadili yao, badala ya kuwalea hawa mabinti wanaamua kuwafanya wapenzi. Niseme shule zetu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazipo kwa ajili ya kupata wake. Hapa hatulei wanawake wa wake za watu, bali tunalea watoto ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa watakuwa mama bora. Hatutaki mimba za utotoni. Tunataka watoto hawa siku moja tuwapate wakina Mama Samia Suluhu Hassan hapa. Kwa hiyo niwaombe walimu wote wa kiume ambao wako walimu wengine ambao ni wazuri, lakini wako walimu wa kiume ambao wamekengeuka katika swala zima la elimu na katika swala zima la walimu. Sisi hatuna hizo tabia. Walimu tunaaminika na wazazi, walimu tunaaminika na jamii. Naomba hizo tabia waziache, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ya Dr. John Pombe Magufuli ikikukamata ni miaka 30. Na kama utapata miaka 30, sahau kabisa ualimu, sahau kabisa familia yako, sahau kabisa maendeleo yako.
Acha, ungana na sisi kusema no, ungana na sisi kusema.